Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Baraza la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, nawatunukia shahada ya uhandisi mitambo, yaani Bachelor of Engineering in Mechanical Engineering ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam wahitimu hao waliotajwa.
Katika mahafali haya ya leo, jumla ya wahitimu 107, wa kiume 70, wa kike 37. Idadi ya wahitimu wa kike ni sawa na asilimia 35.5. Mafunzo kwa lengo la kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaiva na wako tayari kwa ajira, kujiajiri au kuajiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, DIT inawawezesha wahitimu kuingiza bunifu zao sokoni kwa ajili ya kukuza ajira na viwanda vidogo. Aidha, wanafunzi wanawezeshwa kushiriki mafunzo ya vitendo kama nilivyosema awali. Katika mpango huu pamoja na mambo mengine, DIT inashirikiana na taasisi mbalimbali ndani ya nje ya mkoa Songwe ili kuwawezesha wanafunzi kutembelea na kushiriki kwenye mafunzo kwa vitendo kwenye maeneo husika.
Hali kadhalika wahitimu wengine wa kozi fupi ya wanagenzi inayofadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu ambao wanahitimisha mafunzo yao ya miezi 8 katika fani ya ufundi bomba na ufundi wa umeme majumbani. Hatua hii ambayo vijana hawa wamepiga katika maisha yao ni kubwa, na ninaamini wameiva vizuri katika elimu ya darasani pamoja na mafunzo kwa vitendo walioyapata. Ni imani yangu kwamba watakuwa mabalozi wazuri wa taasisi yetu. Waajiri, wazazi na wadau wote kuwa mafunzo yatolewayo hapa yanakidhi vigezo vya umahiri, hayana tofauti na mafunzo yatolewayo katika kampasi kuu ya Dar es Salaam, na wahitimu wanatambulika na kukubalika na soko la ajira.
Sasa mkiwa ni wahitimu wa ufundi sanifu na teknolojia, bila shaka mnatambua hazina kubwa ya elimu ya ufundi sanifu mlioipata. Ninayo imani kubwa kwamba mtaitumia hazina hiyo kwa manufaa yenu binafsi, familia na taifa kwa ujumla, au taifa limewekeza kwenu pamoja na wazazi. Msiende mkawa ni disappointment kwa wazazi, kwa taifa, lakini disappointment kwako wewe mwenyewe. Elimu hii mlioipata, nendeni mkaitumie kwa maslahi ya taifa. Elimu ni silaha yenye nguvu zaidi duniani, unaweza kuitumia kubadili ulimwengu. Your education, ladies and gentlemen, is your passport to the world. Hii mmepewa mbawa. You can fly to whatever height you want to fly. Unaweza kuruka na kwenda kokote unapotaka kwa sababu ya elimu hii ambayo wakufunzi na walimu wetu wametupatia. Serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha utendaji kwa kujengea uwezo wa rasilimali watu katika taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa lengo la kuwezesha utoaji wa elimu. Katika kuzijengea taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo stadi uwezo wa kuandaa na kufanya tafiti zenye tija, serikali imewezesha kukamilishwa kwa taarifa ya tafiti za soko la ajira katika sekta ya umeme, madini na uchapishaji kwa ajili ya mapitio ya mitaala itakayoboresha elimu na mafunzo ya ufundi stadi, na imeandaa mapendekezo ya utafiti na ukusanyaji taarifa za soko la ajira katika sekta za biashara, usafirishaji, ujenzi, mitambo na magari moshi. Serikali yetu imeendelea kuimarisha ushirikiano na mataifa mengine katika uendelezaji wa elimu ya juu nchini kwa lengo la kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanapata uzoefu na ujuzi wenye kuendana na mahitaji ya kikanda na kimataifa. Imewezesha kusainiwa kwa hati za makubaliano baina ya nchi yetu ya Tanzania na wenzetu wa Misri. Lakini pia tumeweza kusaini Tanzania na Kenya na nchi mbalimbali zenye malengo ya kuimarisha na kuendeleza elimu, sayansi na teknolojia. Mwenyekiti wa Baraza, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imelenga kuendeleza na kuanzisha viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vile vikubwa. Aidha, tumelenga kufufua viwanda ambavyo kwa sasa havina ufanisi.
Kufanya hivyo, kwa uhakika kabisa serikali inatarajia kutengeneza ajira kwa wahitimu wa vyuo vyetu na wakati huo kuimarisha uchumi na maendeleo ya taifa letu. Kiwanda kina uwezo wa kuchukua watu 300, 500 na kadhalika. Na ndio maana tunasema kwamba sisi tunajikita kwenye ujenzi wa viwanda ili pia kupunguza tatizo la ajira.
Napenda kutoa shukrani zetu katika ofisi ya Waziri Mkuu kwa kudhamini mafunzo ya wanagenzi, kwani yamewawezesha vijana wenzetu kupata uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa. Kadhalika, napenda kuelekeza shukrani zangu za dhati katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, kwani kwa kukaa nasi hapa na kutupatia ujuzi kwa vipindi tofauti. Kwa upande wa NVA tumekaa hapa kwa muda wa miaka 2, na upande wa kozi fupi ufundi bomba pamoja na umeme wa majumbani wamekaa hapa kwa miezi 6. Kwa kweli tunawaahidi kwa ujuzi mliotupatia, tuna uhakika wa kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii na kujipatia kipato.
Mafunzo tuliyoyapata hapa kwa muda wa miaka 2, kwa upande wangu yataenda kunisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa ujuzi niliopata hapa, nikienda mtaani na uwezo kufungua stationery, kufanya kazi yoyote ile inayodili na mambo ya information and communication technology.
Haya mafunzo yatakuwa ni muhimu na ataninufaisha mimi mwenyewe. Jambo la kwanza namshukuru Mungu, nilipokuja nataka na nilipotoka sasa hivi tofauti. Nilipokuja nilikuwa sijui, lakini kwa sasa hivi nimemaliza najua. Naamini atanisaidia nikiwa mtaani. Hakuna kazi ya mwanaume, ufundi bomba pia mtoto wa kike anaweza akafanya. Kwa na wasi wa apply wasome. Kazi ya ufundi bomba sio ya mwanaume peke yake, hadi watoto wa kike pia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.